Kanda ya Itende, utawakuta pikipiki na bajaji. Waambie wakulete kanisani hapo ama waulize. Lakini pia waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ifuatayo 0755 46 53 05. Narudia 0755 46 53 05. Kwa mara nyingine tena, kwa unaandika taratibu, 0755 46 53 05. Fuatana nami katika somo hili ambalo litakuwa ni mfululizo wa somo hili katika vipindi vyangu vyote. Mungu akubariki sana. Karibu sasa. Amen.
Shaddai,
Danieli sura 3 kuanzia mstari wa 16. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, tuseme wote, tutamjibu shetani, tutajibu matatizo. Ee Nebukadneza, hamna haja kujibu katika neno hili. Jamani, amina. Sema matatizo, majaribu, hatuna haja ya kukujibu.
Hatuna haja ya kukujibu.
Sema hatuna haja ya kukujibu.
Hatuna haja ya kukujibu.
Sema wewe ugonjwa, sina haja ya kukujibu kwa matisho yako. Wewe njaa, wewe ukata, sina haja ya kukujibu. Jamani, haleluya. Sikiliza, akasema kama ni hivyo, tuseme wote, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, sema ninayemtumikia, ninayemwabudu, ninayemuomba, ninayemtumainia, kama ni hivyo Mungu wetu, jamani, amina, tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru. Sema aweza leo kuniondoa kwenye matanuri yaliyokaa kwenye maisha yangu. Mwambie wenzako, uchumba tunasema wanadamu katika moto pamoja na Yesu. Jamani, haleluya. Kama ni hivyo, Mungu aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme. Bali kama si hivyo, ujue ewe mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa. Sema matatizo yanapokaribiwa yanakuja kwa kasi, yanakuja kwa malipizi, yaje kwa hasira, yaje kwa upanga, yaje kwa vifo, yaje kwa shari. Ni sharti tuyambie hatuko tayari kuyatii wala kuyatumikia wala kuyaheshimu wala kuyakubali. Hatupo tayari, maana Bwana tunayemwabudu aweza kutuokoa. Jamani, amina. Ngoja nimalize nisome. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto, watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watumishi, baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu. Jamani, amina. Ukawaua wale watu, ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu. Sema leo shetani atashangaa, adui zako watashangaa. Akainuka kwa haraka akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto, katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne. Sema naona watu wanne. Wanataka katika moto pamoja na Yesu. Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego walipokataa kuiabudu sanamu ya Nebukadneza iliyotengenezwa, wakashtakiwa na viongozi wa serikali ya Kikaldayo. Walipostaki Shadrach, Meshach na Abednego wakakamatwa, wakapelekwa kwenye kikao. Nataka nikwambie hata wewe, shetani ameyatuma majeshi yake ya kukamate kwa sababu umekataa kufuata amri ya sheria za wachawi na mapepo na amri za waganga, amri za mila yenu. Shetani amekasirika kwa sababu ya mtii, ametuma majeshi ya matatizo ya kukamate, ya kutese, ya kusulubishe. Lakini nasema ukiwa na imani kama Shadrach, Meshach na Abednego ya kwamba pamoja na hayo yote uliamuru ewe shetani, mimi siko tayari. Biblia inasema walipokamatwa, walitupwa, walijikuta hawako peke yao. Hata jioni ya leo Yesu ninayemnena, yeye yupo ndani ya moto ambao unaupitia, yupo ndani ya majaribu ambao unapitia, yupo ndani ya shida unazokabiliana nazo, yupo ndani ya ugonjwa ambao umetupiwa, yupo ndani ya laana ambazo umelaniwa, yupo ndani ya utasa. Yeye ni Bwana ndani ya watu wanaoteseka, ni Baba yenu. Mwaminini ta, msigeuka kwa sababu ya moto ambao mnaupitia. Usibadilike kwa sababu ya magumu yaliyokukuta. Hayo ni moto, lakini yupo mzima moto. Sema yupo anayezima moto, yupo anayezima makali ya moto, yupo anayenyamazisha maumivu, yupo anayeondoa magonjwa, yupo anayeondoa kansa, yupo anayeondoa ukimwi, yupo anayeondoa utasa, yupo anayeondoa ulemavu. Ni Yesu Bwana, ni Yesu Bwana, ni Yesu Bwana, ni Yesu Bwana aliyezima makali ya moto ambao moto huo ulikusudiwa kwa ajili ya wanadamu walioasi amri ya mfalme. Leo tunamwasi shetani. Sema tunamwasi shetani. Leo tunaasi utawala wa wachawi. Leo tumeasi utawala wa waganga. Kama unanielewa sema tumeasi. Tumeuasi leo. Wachawi wasikie, majini yasikie, mapepo yasikie, maruani yasikie, maana tunaye Bwana anayetutetea. Tukitupwa ndani ya moto anatutetea. Mwambie mwenzako, acha matatizo yaje. Yesu yupo ndani ya matatizo. Acha shida zije. Yesu yupo ndani ya shida zangu. Acha umaskini uje. Yesu yuko pamoja nami kwenye umaskini. Acha nihangaike. Yesu anahangaika na mimi. Moto huu wa mateso unanyamazishwa. Wanadamu wataona moto, mimi naona uzima. Wanadamu wanaona magonjwa, mimi naona afya. Wanadamu wanaona maskini, mimi naona utajiri. Wanadamu wanaona kufa, mimi naona kufunguliwa. Naona uhai.
Sema haiwezekani, tunasema inawezekana. Watu wanaona uwete, sisi tunaona wanatembea. Watu wanaona HIV, sisi tunaona uzima. Watu wanaona utasa, sisi tunaona uzazi. Watu wanaona wamefilisika, sisi tunaona ubilionea. Ni Bwana, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu mtenda miujiza. Aliingilia ndani ya matatizo ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Aliingilia ndani ya kansa ya mama yule na wewe leo. Aliingilia ndani ya viziwi na leo ataingia ndani yako. Aliingia ndani ya vipofu Bartimayo na leo ataingia ndani ya wewe usiona. Aliingia ndani ya mapopo na leo ataingia ndani yako. Aliingia ndani ya kansa na kansa ikanyamaza. Wanadamu katika moto, hela uko peke yako. Nikutia moyo kwamba unapita kwenye shida, yupo Mgalilaya, yupo Mgalilaya, yupo Mgalilaya. Ni Yesu Bwana anatenda leo, anakutoa kwenye shida za kansa, anakutoa kwenye utasa, anakutoa kwenye umaskini, anakutoa kwenye kuonewa. Acha tu shetani akupanie, acha shetani akupanie. Hatumzuii asikupanie, lakini tuna Yesu ametupania. Amepania kutuokoa, amepania tutetee. Wanadamu wamepania ufe, Yesu amepania kupe uzima. Wanadamu wamepania umaskini, Yesu amepania utajiri juu yako. Wafalme wa giza wamepanga juu ya mwili wako nyama, Yesu anapanga uwe na afya. Wachawi wamepanga uwe na kansa, Yesu amepanga uhai tele, uhai tele, uhai tele, uhai tele, uhai tele. Kumekucha leo, Yesu yuko hapa ndani mwa matatizo, Yesu yupo ndani mwa moto, Yesu yupo ndani ya magonjwa, Yesu yupo ndani ya njaa, Yesu yupo, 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 yupo. Mama alikuwa anaweza kusimama peke yake, anasimama sio sana. Kutembea bila magongo hawezi. Hebu simama sasa. Unasimama kwa imani na unatembea kwa imani. Sema inawezekana kwake aaminie. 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 By power, by force in Jesus name. Inawezekana kwake aaminie. Hebu tumtukuze Yesu. Sema fire. Sema healing. Sema uzima. Sema wepesi. Come here, njoo tena. Alikuwa haoni mama, sasa anaona. Kuna watu wanakusikiliza sasa hapa kanisani na kwenye redio. Karibu, ni ushuhuda sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshuhudia Mungu, napenda kumshukuru. Ni mambo makubwa aliyonifanyia, hasa siku ya leo. Maana naona ni siku ya tofauti sana. Maana mimi nimeanza kuugua toka 2013. Ni magonjwa mengi nimeugua, mengine hata hayasemeki. Ndani ya mwili wangu kila wakipima wanakuta matatizo mengi mengi, leo hili kesho hili. Kisukari, nina upungufu wa damu mwilini, mifupa wananiambia mifupa haina nguvu, macho hayaoni. Ni muda mrefu sana nimekwenda, nimeombewa sana hospitali za Mbeya jiji zote, hakuna hospitali hiyo ya serikali hiyo ya mtu binafsi, hakuna ambako hamna faili langu. Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji kwa kila namna, nimekwenda kwa nasema tiba mbadala, lakini hakuna mafanikio. Lakini namshangaa huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Kwa kuzunguka kote huko sijapata mafanikio. Lakini nilikuwa naendelea kusikiliza vipindi redioni, kusikia mchungaji Mwablambo Karobi, sikufahamu. Ni muda mrefu mimi sijatembea, hata mji nimeshausahau, hata nyumba zingine nimeshasahau.
Jamani.
Nilikuwa siwezi, kwa mfano toka mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa siwezi kusimama peke yangu bila kushikiliwa, siwezi kutembea. Yaani bila msaada wowote wa mtu wa jirani siwezi. Hata nyumbani kwetu huwa waniache peke yangu. Mpaka lazima niwepo na mtu msimamizi wangu anayenisimamia. Ni muda mrefu nimeteseka. Lakini cha kushangaza leo hii, yaani kwa mfano jana usiku nimesikiliza kipindi redioni toka ibada inaanza mpaka mwisho. Nikawa na shauku sana ya kuja. Nitakujaje? Ni mahali gani? Sipofahamu. Lakini leo hii nilikuwa sina hata ratiba ya kusema naweza nikaja mahali hapa. Kumekucha asubuhi, wenzangu wako kwenye shughuli zao, mimi nimekaa tu. Kufika saa 3 hivi wazo
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu wetu ametuokoa, tuifanye kazi yake. Mungu wetu ametuokoa, tuifanye kazi yake. Wewe mwanamke ni nguzo ya kanisa, jitambue. Ewe mwanamke, ni nguzo ya kanisa, uelewe. Ewe mwanamke, ewe mwanamke ni nguzo ya kanisa, usimame. Ewe mwanamke, ewe mwanamke ni nguzo ya kanisa, jitambue. Ewe mwanamke, ewe mwanamke ni nguzo ya kanisa, uelewe. Ewe mwanamke, ewe mwanamke ni nguzo ya kanisa, usimame. Baki kwako angaza, angaza mama, angaza, angaza wewe, angaza, angaza, angaza. Kazini kwako angaza, angaza mama, angaza, angaza wewe.
Niongee na huyu mama. Sasa wiki hili ndo nimemwendea huyu mama, nikasema we mama, niambie hiyo midomo mbona ya kidonda hicho, na kila nikipita na kuona una kidonda. Wewe hujawahi kwenda hata hospitalini ukatibiwa kidonda hicho? Akasema nimeenda hospitalini wamenichoma na sindano hakijawahi kupona. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji hakijawahi kupona. Yaani hiki kidonda ni cha muda mrefu. Nikasema we, hicho kidonda utapona. Yuko Yesu. Nikasema yuko Yesu. Nikamwambia ushuhuda wa kwangu, nikamwambia na mimi niliteseka lakini Yesu ameniponya na wewe utapona. Kwa hiyo wiki hii nikaa ninamuombea, nimemwombea sana huyu mama. Nikasema toa majivu hayo vitu vyeusi unavyopaka mdomoni, afadhali tu upake mafuta. Nikamwambia sasa ninakupeleka mahali ambapo ninaabudu, utaenda kumuona Mungu utapona. Basi leo ndio nimemleta leo watumishi wa Mungu, leo amuone Mungu aliyeniponya mimi, na yeye amesema yuko tayari kupokea uponyaji.
Yes. Tumpe Yesu makofi. Mwambie mwenzako ni msako msako. Yesu analeta raha. Inawezekana kwake, inawezekana kwake. Hatuna shaka katika haya. Jamani, amina. Mama umekuja unapona.
Kumbe unaniona kwa sauti. Leo utaniona lili, utaniona wazi. Yaani utaniona na mpaka utataja nguo niliyovaa. Naomba ondoa maisha. Baba, kwa amri ya jina lako uliniagiza niweke mikono juu ya ugonjwa, nami nimeweka kwa amri ya jina lako. Uliniambia vipofu wataona, nami nimeshuhudia na sasa nashuhudia tena. Uliniambia pepo zitatoka, nimeshuhudia zikitoka na sasa nashuhudia. Kwa sababu hiyo ninakushukuru. Asante kufungua macho ya mama. Asante kuondoa giza kwenye macho. Asante kuondoa kiini cha upofu. Asante kwenda kuuisha mishipa iliyozima. Asante kwenda kutia nuru kwenye ufahamu uliopoteza mahusiano na macho na kiini cha jicho. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uponyaji. Imekuwa sasa kwa sababu Kristo ni mponyaji. Asante kuondoa upofu. Kwa amri yako naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya macho. Kwa amri yako Yesu naachilia nguvu ya uzima katika mwili. Kwa amri yako Yesu, macho yako nayaita yaje, yafunue macho haya yenye giza, macho haya yapate kuona. Kwa amri ya jina la Yesu, sasa macho yako Yesu yang'ae ndani ya macho ya mama huyu, giza liondoke sasa hivi. Wewe uliyekaa kwenye macho, kwa amri ya jina la Yesu, acha pepo, nimeagizwa nikutoe, nami nakuamuru utoke. Wewe upofu, atoka leo kwa jina la Yesu. Sasa hivyo ondoka, atoka. Kuanzia sasa nakwenda kuyarejesha macho yaliyofungwa katika ulimwengu wa giza, na yaita macho ya huyu mama, enye macho mawili mlionyofolewa kwenye mwili huu, ili awe giza, ili asione. Kwa amri ya jina la Yesu, njooni sasa mkae kwenye macho ya mwili huu. Macho haya bandia na yaamuru kutoka. Macho haya ambayo yanatumiwa na wachawi na yaua. Macho haya ambayo yanatumiwa na majini na yaharibu. Macho haya yanayotumiwa na ulimwengu wa shetani na yafisha, bali na yaurisa yale macho ambayo Yesu ulimuumba nayo. Yaje sasa, yaje sasa, yaje sasa, yaje sasa, yaje sasa, yaje sasa, yaumbike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, pokea uwezo wa kuona, pokea nguvu ya kuona, pokea nguvu ya kuona, pokea uwezo wa kuona. Nuru ya Yesu itiwe ndani ya macho yako. Receive, pokea. Pasiwe na giza tena. Pokea nguvu ya kuona. Unaona, unaona, ameshaniona.